Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kwenye posti 4 za mwisho, au kama sijakosea ni posti 4 za mwisho za Rema, amekuwa na posti vitu mbalimbali vikionyesha kama shetani sio shetani, kama ni mapicha fulani visielewi. Of course amekuwa na background nyekundu, na binafsi nimeshangazwa, na sio mimi tu, nimefuatilia hata comment nikaona watu wengi wamekuwa wanashangazwa na hicho ambacho anakiposti Rema. And of course watu wengi wakaanza kuona kwamba Rema na ni mmoja wa watu ambao sasa hivi wamejiunga kwenye vyama mbalimbali ambavyo vyenyewe vinahusika na kuabudu miungu mingine licha ya Mwenyezi Mungu. And of which watu wameenda mbali zaidi wakaanza kusema kwamba vile vitu wanavyoviposti ni kama mashetani hivi, ambayo kitaalam zaidi watu wanasema watu huwa wana imani yao nje na imani ya Mwenyezi Mungu. So watu wengi wameendelea kucomment huko wakiendelea kumwambia Rema ya kwamba hicho anachokifanya au anachopost, na wengine wameenda mbali zaidi wakasema ndo maana hatushangazwi tena na kwa nini Rema ni best musician. Ukiangalia Rema ameweka rekodi kubwa sana kwa ngoma yake kama Calm Down, ni ngoma ambazo zimesikilizwa sana sio tu huko Nigeria mpaka nchi nyingine. So watu wameanza kuunganisha dots and like Rema anafanya vizuri kwa sababu maybe ameanza kuabudu miungu mingine kama ambavyo inaonekana. So Rema amekuja akathibitisha na kulisema hili ya kwamba he is against vitu ambavyo watu wanaamini, yeye vile ambavyo anaviposti ni jitihada zake kwa ajili ya kazi yake ambayo anaifanya. Of course kwake yeye ni ubunifu ambao anaona it could be best kwa watu kuona kitu cha tofauti kutoka kwake, lakini naona watu wengi tumekichukulia tofauti na kuhisi ya kwamba amejiunga kwenye vitu mbalimbali au mashirika mbalimbali ya kishetani. Ndio maana tunaona demons, Illuminati, tunahisi kwamba yuko tayari anaabudu miungu mingine au vitu vingine ambavyo yeye anaviamini. So Rema kama Rema yeye amethibitisha, amesema tena hilo kwamba si kweli, yeye amejitahidi tu, ni jitihada zake kubwa kwa ajili ya career yake au music yake, and big thing ni kwa ajili ya mashabiki zake. Anatamani kila siku uendelee kumuona best na tofauti katika angles tofauti tofauti, na hata hicho alichokifanya ni kwa ajili sio ya career. Lakini kama na wewe bado hujaona, fuatilia page za Rema, angalia zile post ambazo amepost mara ya mwisho. Kuna posti kama 4 kama sio 5 amezipost akiwa anaonyesha kama ina background nyekundu, na sehemu nyingine inakuwa kama ni kama lijitu liko katikati hivi, afa anapotea linabaki ilo kama le skull au lifuvu. I mean, fuatilia page ya Rema, angalia zile na wewe tuambie mwenzetu. Hivi ni ukweli Rema anachotuambia ni ubunifu au kuna mengine? Ukute ndo huko anaupatia ufamous na anaupatia umaarufu mkubwa, na ndo huko kinamsababishia upige mwingi katika mziki. Ukuta watu tunarogwa tujijui. Wewe unasikiza Calm Down kwa siku labda mara 8, kila saa unairudia, kumbe watu tayari tumeshaunganishwa na vitu mbalimbali. Sisi tunaitwa PMTV na kukumbusha kuna alama nyekundu, usisahau kusubscribe, lakini pia kuna nafasi ya comment. Unaweza kusema chochote unachojisikia kuhusu sisi PMTV, lakini pia kuhusu vile ambavyo unavisikia kutoka kwetu na ungetamani zaidi usikie nini. Mimi naitwa Irene Faustin, tufuatilie katika mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kwa jina la PMTV. Mimi pia napatikana Instagram kupitia jina la Irene_Faustin. Thank you.